Kupoteza mabao mawili mbele ya Simba.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, lakini hakuna mtu anafurahia kufungwa. Tulijipanga vizuri kwa mbinu zetu tulizokwenda nazo kiwanjani, lakini mechi imeamuliwa kutokana na quality. Niliongea awali, tunapokwenda kucheza tuna madaraja ya uwezo katika mchezo wa soka. Uwekezaji wa Simba basi tuuheshimu katika hiyo nafasi hiyo, kwamba wao wamezitumia moment walizozipata. Sisi pia tulizipata moment. Tulikuwa na plani nzuri kwamba tucheze tukiwa tunajilinda, lakini tunapopata moment ya kuattack twende tukaitumie vizuri. Tuvalue ile moment kwamba golden chance ikishatokea imalizikie pazuri, lakini zimetokea hata kipindi cha kwanza unaona kabisa mchezaji anafika sehemu ya mwisho anatoa pasi kwa opponent. Sasa pale sijui mwalimu unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo tutakwenda kuongea nao, pengine inawezekana siku ya leo wamechanganyikiwa sana, wanashindwa kufanya vizuri. So nitoe pole kwa viongozi wangu, nitoe pole kwa washabiki waliotoka mbali, gari mbili kuja kutushangilia, kutupa moyo. Sisi tumeumia pia, tutakwenda kujipanga tufanye kazi ya marekebisho.
Unadhani ukubwa wa Simba umechangia kuona hichi ambacho unakizungumza?
Of course, angalia quality ya wachezaji wangu na wale pale. Sisi tunajitahidi sana kufanya yani kwa train wachezaji wetu waweze kufikia kiwango cha kushindana na timu ambazo tunasema zina uwekezaji mkubwa, si ndio? Tunajitahidi na unaona movement tunazocheza kiwanjani na zile opportunities zinatokea. Sasa nasema sometimes decision making inatofautiana. Kuna watu ambao wana ile maturity. Sisi katika timu yetu unakuta bado ni wachache, wenzetu wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo tunajitahidi, tutaendelea kujitahidi, hatujachoka bado. Wachezaji siku ya leo labda wameamka vibaya, wengine walishindwa kutafsiri zile nafasi zilizopatikana.
Matokeo.
Yes, kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi madarasani. Pia tutachukua hii mechi tuiangalie, ili kila mtu aone kwamba tunachozungumzia hapa ulikosea hapa, anaweza kaona alafu ikasaidia.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu.
Shukrani.